Hali ya utulivu, katika hali ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu yuko nyuma ya neno lake kwa kulitimiza. Mungu anakesha kwa neno lake apate kulitimiza ambalo amelipea watu na amenipea mimi pia ujumbe kwa ajili yako. Tutaomba Mungu wetu. Mungu wetu, asante. Mikono yetu juu ni alama kwamba hatuna ubishi. Hatutaki kuleta makelele na wewe, hatutaki kushindana na wewe, lakini tunataka kunyenyekea, kukutii, kuamini neno lako, kuliweka katika kutenda. Uwezo, uvuvio wa neno lako tunautaka, upako wa neno lako tunauhitaji, tafsiri inayotokana na wewe, ututafsirie neno lako. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amen. Na tukae. Kila mmoja anaweza kumtakia tena mwenzake baraka na kusema nakutakia baraka ya neno la Bwana. Maombi tunayoyaomba kwa ajili ya ujumbe ni kwamba tuokolewe na kizazi hiki kipotevu. Ilikuwa maombi katika Matendo ya Mitume, ujiokoe na kizazi hiki kipotevu, katika sura ya 2 na 40 ya Matendo ya Mitume. Ujumbe huu pia ni ujumbe mzuri kulingana na hali ya vizazi na kizazi tunachokaa ndani yake. Tuko katika hali na mazingira ambayo ni mazito sana, ambayo tutaweza kuyalinganisha na mazingira ya vizazi wakati Yesu alipokuwa hapa. Alisema anahubiri watu ambao wanafanana na watu kama wakati gani? Alisema ilikuwa kama wakati wa Noa, ilikuwa kama wakati wa Loti, na ndivyo ilivyo kwa wakati wa mwana wa Mungu. Ni kwamba tunaweza kuona kwamba tumeendelea sana tukijilinganisha na baba yetu waliokufa, ambao hawakuwa na vaa nguo, ambao hawakuwa na nyumba za matofali. Lakini Yesu akikuja kuchunguza maisha yetu na matendo yetu, atasema tungali sawasawa na wale wa babu zetu ambao hawakuendelea. Ni mhubiri mwingine naye alisema hivyo, Billy Graham alipokuwa huko Amerika, alisema mumejenga manyumba mazuri, mumepata pesa nyingi, lakini munaishi kama watu ambao wanaishi msituni, kama watu ambao hata hawana elimu, kwa sababu dhambi mnazozifanya zinafanana na dhambi za wale ambao hawakusoma hata masomo. Kisha anasema sione kama kwamba hata mko na madiploma, sione kama kwamba muko tofauti na watu wengine. Mtume Paulo alipofika hapo akasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na utukufu wa Mungu. Pale anataja kwamba wazungu na weusi, nasema hakuna tofauti wa Muyuda na Muyunani, hakuna tofauti ya yule Mgiriki wa Barbar pamoja na wale ambao wana Biblia na wenye hawana Biblia, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Zaidi hapa Goma kumeinuka, sitasema pepo. Mulugha ya hapa Goma wanaziita mapepo, lakini mimi sitaiita pepo. Kumeinuka culture Desturi mpya, mila mpya, zoezi mpya ambazo hazikuwa hapa Goma. Mnajua, mnaweza kutaja zoezi mpya zenye zimeinuka hapa Goma? Zaidi sana wenyewe wako mu avenue ya kushukia ku gouvernorat. Ukipita pale samedi, ukipita pale samedi soir, kumeinuka roho gani, habitude, culture gani imeingia hapo? Unakuta miamvuli na yala pale, na wababa washaikala, wamama washaikala, wasichana washaikala, na magari zilishapangana. Unaweza kuita ile avenue jina gani? Ukisema patia ile jina, patia ile avenue jina, utasema ni avenue gani? Utaita Matonge, quartier Sodoma. Lakini avenue peke yake, ukitelemuka mwile avenue, ngoja niwape avenue nyingine, 2 kilomètres témoin, ndio. Kisha unaita, unafika fasi unaita Birek. Wangapi wamefika pale kwa ile nayo tu samedi weekend? Utakuta watu wako na choma nyama, sivyo? Wako wanatengeneza entre guillemets, wanatengeneza raha, wanafukuza taabu na kusahau vita, ni kusahau jinsi kaya wakimbizi jinsi iko dogo siku, unasahau jinsi kuko tabu zenye ziko Kanyaruchinya, unajaribu kuzisahau au kujisahaulisha, unajisahaulisha mateso na huzuni zako zote, entre guillemets mnasema kujipa raha. Wakati ule Yesu alipokuwa akihubiri, nilitaka tuweze kusoma andiko hili la Biblia katika Luka 17 na mstari wa 26. Ni andiko ambalo tutaweza kulizungumzia kwa undani, kwa urefu. Inasomeka hivi, tusome kwa Kiswahili, kwa Kifaransa inasema: ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Le déluge vint et les fit tous périr. Jina nzuri ambalo linaitwa Noa. Noa ni jina nzuri, ni jina la mtu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wana majina na majina yao tulisema hata Abeli amekufa angali anafanya nini? Angali anasema. Hata Noa naye amekufa, habari za Noa zinasomwa hata sasa, na zilisomwa pia na Yesu Kristo, habari za Noa. Katika meditation nilifurahia kusema hata sasa na sisi tunaandika historia yetu, na hiyo historia yetu itasomwa na kizazi kingine nyuma yetu. Kila mmoja anaandika historia kwa kila siku inayoitwa leo. Kila leo lugha ya hapa Goma, kila leo tunaandika historia. Maisha yako ni historia. Maisha ya Noa ni historia ambayo ina mwanzo. Mwanzo wa Noa haiko siku alizaliwa. Hapana, mwanzo wa Noa ni siku alipoamini. Siku Alipoamini ni siku ambayo iliacha anajulikana. Alijulikana sana. Kama wengine wanajulikana kwa dhambi zao, wewe ujulikane kwa imani yako. Kama wengine wamejulikana sababu ya vita ya Rutshuru, sababu wameua na kuharibu, kwa sababu wamefanya uovu, na wewe una kitu ambacho unaweza kujulikana nacho. Niliandika kwamba reputation, huko watu wako na reputation Goma sababu ya maovu yao. Wamoja wao ni maibobo. Maibobo wanavuma, wanavuma pana positivement, hawavume kwa mema, lakini wanahofisha, wanaleta hofu. Kukutana naye unashtuka zaidi sana kama uko peke yako, tena kama ni asubuhi, kama ni au magharibi, ukikutana naye, kwa sababu ana silaha ambazo tuliziita arme blanche, anaweza kukua unamuona pale, lakini na iko na lame de rasoir. Unaweza kumuona, hata unaweza kumuona ni katoto, lakini kumbe iko na kisu. Na kama mtoto iko na kisu, yule roho yake, akili yake, nguvu zake ziko ndani ya ile kisu na ndani ya roho yake isiyokuwa na huruma, roho isiyokuwa na nini? Na huruma, roho ya hasira, roho ya uchafu, roho ya chuki. Na anapojulikana hivyo, ni kama kwamba iko na barua ya ruhusa ya matendo anayoyafanya, kwa sababu hatuwaoni wakifungwa, wakipelekwa gerezani, washampelekwa Munzenze. Hatuwaoni wakipelekwa Munzenze. Wangeliwashika 10, 15, wanafanya mwaka moja Munzenze, miaka 2, huenda watapunguka hapa Goma. Lakini ni kwamba wanaruhusiwa kutembea, hata kama ruhusa yenyewe haiandikwi, lakini wanaachwa na uharibifu wao. Watu wanaweza kujulikana kwa sababu ya uharibifu wao, lakini Noa alijulikana kwa sababu ya nini? Ya imani yake. Uharibifu ulipokuwa mkubwa, nilisoma mambo haya matatu katika Mathayo 24 ya kwamba siku za mwana wa Mungu, siku za mwisho zina dalili. Kuna dalili ya siku za mwisho. Moja ya dalili ya siku za mwisho ni uovu kuongezeka. Neno la Bwana nasema uovu utafanya nini? Utaongezeka. Na wakaongeza neno lingine, na upendo wa watu wengi utafanya nini? Utapoa. Ni upendo kwa Mungu utapoa, upendo kwa neno la Mungu utapoa, upendo kwa kanisa utapoa, upendo kwa kazi ya Mungu utapoa, upendo wa watu, hawakusema wachache, walisema upendo wa watu wengi utafanya nini? Utapoa. Kidnapping, massacre, mpaka tunasema kuna dhambi ambazo hata kutaja kwa kinywa. Sawa, mwingine ambaye aliuawa hapa na wakaona yuko uchi, na yule mwenyewe wametaja ya kwamba wamemuweka ndani ya saki. Kuua mtu na kumtia ndani ya saki ni habari mbaya, ni uovu kuongezeka. Na kuona Umeongezeka. Swali inasema hivi, où est le christianisme dans tout ça? Ile ndio kitu ya maana sana ya kuuliza hawa watu wote wenye tuliona jana mwile avenue ya kushukia gouvernorat na wenyewe wale tuliwaona kule, na wengine kama unaona pale Inigoni pale Kinyumba, na iko point chaud, le point chaud de la ville. Ni kwamba pale njo kunavumisha Goma, mpaka kama haujafika pale haujafika Goma. Lakini Goma haiko tu mambo yale, pia kuna Goma ya mzuri. Kuna Goma unasema lakini Goma haikuwa hivi. Unapita muaveni balishatia mapave, unapita muaveni nyumba zinaanza kupanda. Neno la Bwana linasema wakati wa Noa na wakati wa mwana wa Mungu uko karakterize na mambo pia mazuri. Ni mambo mazuri gani watu walijenga? Bwana Yesu asifiwe. Watu walifanya nini? Walijenga. Kujenga njo inazala quartier mpya, makartier sawa Belgique. Hapa Goma nako kumbe Belgique kuko na ma Espagne. Espagne ya wapi? Ya Goma. Belgique ya wapi? Ya Goma. Na wengine wapi? Tanzania. Mwana huko special, mnajua kupanga majina. Wakati tunapoona majengo mapya, tunaona na quartier mpya, tunaona na nyumba mpya kubwa kubwa mpya. Ni alama inayosema tuna mawazo ya maendeleo, tuna maombi ya kuendelesha mji, ya kuendelesha maisha, ya kuleta sura mpya ya mji, mpaka unaweza kutafuta Birere ya zamani, unaitafuta mwakili unaikosa, na mtu aliyeijua zamani anaweza kupotea. Nasema mimi napotea, niko natafuta Birere mimi naikosa, kwa sababu sura ya Birere ya zamani haiko sura ya Birere ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza upya maavenue. Ukipita tena leo muavenue ya Kilijiwe, na unatafuta vimari unavikosa, utasema wow, uzuri gani huo! Kumbe mji unaweza kubadilika wakati maendeleo ya barabara inapokuja, wakati maendeleo ya nyumba inapokuja, inatangaza kwamba hapa mabadiliko yanawezekana. Kumbe nchi inaweza changer, kumbe avenue inaweza kuchanger. Lakini swali, je, na watu wamechange? Je, watu wamebadilika? Wakati Noa alipokuwa akitembea, maavenue zikijengwa, watu wakioa na kuolewa na kuowesha. Kitu kizuri kupata vile jina kuwa ndani mandoa. Nasema si bonne culture, hein? Usikatae. Usikatae, utafika miji mingine hautakuta ndoa mbili. Ndugu mwenzangu aliniambia aliona ndoa mbili mu miaka mbili ndani ya mji moja wanaita Cotonou. Alifika huko kamaliza masomo, ameshaona tu ndoa ngapi? Ndoa mbili. Sasa ni watu ya Goma huko ba bien, sababu huko na mandoa karibu kila samedi, karibu kila leo ni ndoa. Ukifika kule kumaji matulivu unakuta ndoa, unafika kule kushele palote unakuta ndoa, unafika mahali ndoa. Nasema hii yote ni nini? Ni ndoa.
Asante kwa ajili ya jamaa ambao wanafikiria ndoa, lakini haitoshi. Haifanyi nini? Haitoshi. Haitoshi kufunga ndoa, haitoshi kujenga, haitoshi kutengeneza avenue, lakini kuna ya zaidi ya hiyo, kuna ya zaidi ya hiyo. Jiokoeni na kizazi hiki cha namna gani? Jiokoeni na kizazi hiki kipotevu, kwa sababu Noa alipoona haya yote, ninaamini alikuwa anasema hivi, anasema wamelunga sasa ndio sekina baregrete kama hamuingie msafina, kama hamuingie msafina. Na huko najenga pale, sasa niko najenga hapa kanyumba yangu ya mpya masaa haya. Lakini ningekushauri ungeingia msafina. Ukiingia msafina itakuwa vizuri zaidi. Setoka pale iko kukosa maendeleo, jiko la kusemesha mahubiri wasiokuwa na nini? Nasema mahubiri wasiokuwa na maendeleo. Toka pale anaendelesha majengo. Wakati uko naendelea kazi zake na wanafunzi wanaenda kwa masomo na macollation wako nafanya madefense na macollation iko na kuya no na iko nasema muende ku collation, lakini kama hamuingie mwa hili nini, mwa huu mpango wa nani? Wa Mungu. Kama hauingie mpango wa Mungu, collation yako itazama, diplome yako na wewe na yako yote utaviregrete na utajuta, utajuta, utasema kwa nini niliendelesha masomo nikasahau jambo la maana? Kwa nini nilijenga nikasahau jambo la maana? Kwa nini niliolewa nikasahau kuingia ndani ya safina? Kwa nini nilioa nikasahau jambo la maana? Nawaambia kuna jambo la maana lakini ambalo limesahaulika. Jambo la maana lililosahaulika, Yesu aliliona, Noa aliliona, Loti aliliona, mitume Petro, Yohane walipokuwa wakisimama kuhubiri na watu wakiwasikiliza, wakawaambia jiokoeni na kizazi hiki cha namna gani? Kipotevu. Iko watu wamejenga dini lakini wamesahau. Wamesahau kwa nini dini, kwa nini sheria ya dini iliwekwa. Dini iliwekwa kwa nini? Alisema ole wenu Wafarisayo na waandishi, mmesahau lengo ya sheria. Lengo ya sheria ni haki, ni rehema na nini? Na imani. Sasa mumeacha imani, mumeacha rehema, mumeacha haki, mukaendelesha yote. Mukaendelesha nyimbo, mukaendelesha sadaka, mukaendelesha makusanyiko isiyokuwa na haki, isiyokuwa na rehema, isiyokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaanza nyamaza, sababu nasema hili nayo ni kweli. Huenda ni mimi wananitaja ya kwamba nina nyimbo, nina maombi, nina ibada, lakini sina haki, sina rehema, sina na nini, sina imani. Ni faida gani kuomba sana? Ni faida gani kuimba sana? Ni faida gani kukimbia haraka kwa makusanyiko, kuma asamble, pasipo haki, pasipo imani, pasipo rehema? Una faida gani? Yesu alipoona watu wa kizazi chake, watu wa kizazi chake ambacho kilionekana kwamba kiko tofauti na kizazi cha Noa, kizazi cha Abeli, kizazi cha Adamu kwa mambo madogo madogo.
Unafikiri watu wa kizazi cha Yesu walivala sawa watu wa kizazi cha Adamu na Eva na Noa walivala sawa sawa? Msimame kwanza juu. Kwanza wamama kuvaa yao ni estetiki. Ukimwona na saka yake ya kufanana nguo yake, na akitafuta kufunika na Biblia yake ifanane na nguo yake, na mkitazamana mtasema ninyi ni wa ajabu, na madiploma zenye mko nazo zinasema felicitation. Amen. Tena felicitation kwa majengo. Mjue kushukuru quand même. Soyez reconnaissants. Mjue kushukuru. Na hii hekalu yetu tuko ndani haikuwa hivyo. Hapo kulikuwa ka nyumba moja ya mbao tulikuwa naingia ndani. Basi tunasema basi ni kanisa yetu. Na Mungu haangalia yake time yote. Basi tunakaa pale. Najiheshimia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana kwa ajili ya baraka yake. Hubiri habari za haki, la prédication de la justice. Ilikuwa theme ya Noa, la prédication de la justice. Wakati alipokuwa akihubiri watu walioa wakaolewa, yeye akasema nitawahubiri zaidi ya kuoa na kuolewa, nitawahubiri ya zaidi ya kujenga. Lakini ngoja niwaambie, baraka nyingi ambazo watu wanazitoa ndani ya makanisa ni kwamba nilikuwa sina nyumba, nimepata nyumba. Nilikuwa sina bwana, nimepata bwana. Nilikuwa sina kazi, nimepata nini? Nimepata kazi. Nilikuwa sina cheo, nilishapata cheo. Watu wanafurahia vyeo, wanafurahia kazi, wanafurahia na mishahara kubwa kubwa. No, alipohubiri watu waliokuwa wakijenga na kuoa na kuolewa, akawaletea ya zaidi. Akawaletea nini? Ya zaidi. Akasema kuna mpango, kuna mpango wa wokovu. Kuna mpango wa nini? Wa wokovu. Sasa watu wanasikiliza wokovu, wokovu gani utatuletea? Mimi nilishakula, nilishashiba, utaniletea tena nini? Niko stable, nimejenga. Kuna wengine hata Bulaya wanasema huku hakuna vita. Kama unataka kuenda kwako, wanasema unataka toroka kwenu kusudi ukue ikala huko, si muende kumaliza vita yenu kule, mwende maliza vita yenu kule. Hapana kusema mnataka kimbilia Bulaya mkihofia kujenga kumaliza vita yenu, mumalize vita yenu. Wokovu ni zaidi ya vita kumalizika. Semeni amen. Hata nchi zisizokuwa na vita zinahitaji mwokozi, zinahitaji salama ingine, salama inayopita ya kumalizika ya kupigwa masasi. Kuna salama ya zaidi. Ambia mwenzako kuna salama ya zaidi kuliko kuacha mlio wa masasi. Kama mlio wa masasi unaisha, tunasema salama. Lakini kuna salama ya zaidi. Hiyo salama inaitwa salama ya wokovu. Wokovu ambao unazungumziwa. Nilipenda kusoma Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 7. Que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et saisi d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle Qu'il condamna le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi. Tafadhali unaweza kuja kusoma.
Kwa imani Noa akikwisha kuonywa na Mungu habari za maneno yasiyoonekana bado, kwa kuogopa Mungu alitengeneza safina apate kuokoa nyumba yake. Hivyo alihukumu dunia, akakuwa mrithi wa haki inayopatikana kwa imani. Amina.
Nataka kusema wokovu ambao tunauzungumzia na kwa jinsi Noa anautaja na aliusamani na kuusamanisha, yaani kuupatia valeur, kupatia wokovu valeur. Akaona kwamba ni macho ya imani ilimuonyesha. Macho ya imani inatuonyesha uthamani wa wokovu. Waimbaji wametuambia kwamba damu ya Yesu ina thamani kubwa, ina thamani kubwa, udamani wa wokovu wetu. Noa aliuona wakati wengine, kwa sababu alikuwa na mwaye, naye alijenga kwa mali yake, alijenga kitu kingine. Mtu mwenye alijenga safina ni kusema anaweza kujenga, anaweza jenga batu, anaweza jenga nyumba, lakini Mungu alimwambia jenga safina. Haikuwa kando ya bahari anajenga safina, anajenga safina mahali hakuna nini? Hakuna bahari, hakukuwa vichumvi, hapana, au unyasenge au katu, hakukuwa nchi. Ni mtu mwenye iko kiwanja, huko kiwanja, kisha unajenga pirogi. Lakini wakati Noa alipokuwa akihubiri, alijenga safina mahali hakuna bahari, mahali hakuna fleuve Kongo haiko, akajenga safina. Neno la Bwana sema alijenga akionywa na nani? Na averti par Dieu. Nilifurahia sana hiyo neno averti par Dieu. Mungu alimpatia avertissement, akasema ya kwamba ulimwengu unaouona hautakuweko tena. Aliona ulimwengu unapita na tamaa zake. Aliona ulimwengu kwa siku si nyingi, vyote uzuri wake, utukufu wake wote, utukufu wa nyumba, utukufu wa vitu, utukufu wa ndoa na sifa za ndoa na raha ya ndoa, aliviona ya kwamba karibuni vitaenda kuzama, vitaenda kugarikishwa. Kuna kugarikisha. Kiapo ya nyuma ya maji walisema kuna kiapo kingine Mungu ameapa ya kwamba hata haribu ulimwengu na maji. Ulimwengu hautaharibiwa tena na maji. Na messager mwenye anasema ulimwengu hautaharibiwa tena na maji anaitwa arc-en-ciel. Arc-en-ciel tunaita nini kwa Kiswahili? Upinde. Upinde. Yaani ukiona upinde inasema ya kwamba ni mwisho ya mvula. Ni mwisho ya nini? Ya mvua. Hautaendelea kuona mvua wakati unaona ile upinde. Mungu aliweka arc-en-ciel, akaweka alama ya kusema ulimwengu wa leo umeharibiwa na maji, lakini ulimwengu unaokuja Uharibifu wake utakuwa mkubwa kuliko uharibifu wa maji. Kuna hukumu ya zaidi kuliko hukumu ya maji. Kuna na hukumu mkubwa kuliko hukumu ya moto ya Sodoma na Gomora. Moto iliyowaka Sodoma na Gomora ni maonjo ya hukumu ya Mungu, lakini hukumu ya Mungu itazidi hiyo. Hukumu inayokuja ni kubwa kuliko ya leo. Tuambiane wapenzi ya kwamba dhambi hukumu yake haiko tu kupigwa fimbo na kwenda mumunzenze, haiko tu kupoteza makazi kwa sababu ya wizi, wanasema kazi yako inaisha. Ile haiyakuwa mwisho ya hukumu, haiko hukumu ya mwisho. Kuna hukumu kubwa. Hata tukisema mshahara wa dhambi ni mauti, tunaona watu wakikufa, wengine tunasema basi yule alishamaliza safari yake na hukumu yake alishaipata, sababu walimchoma na moto, walimchoma na mapneu. Sasa tunasema yule amepata hukumu yake, lakini tukuambie wazi ya kwamba ile hukumu haiko hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho inakuja, inaitwa ziwa la moto ambalo linawaka pasipo kuzimika, na wanaoingia ndani hata ver de terre ikiingia ndani haitakufa kuteketea, lakini itabaki ndani katika kuteswa. Ni mateso ya milele. Wengine ndio walisema Mungu hawezi tengeneza mateso ya hivyo. Mungu hawezi tengenezea mwanadamu mateso ya siku ngapi? Ya milele. Ataanza aye, na japo ni mwema, ni wa upendo, ni wa neema, ataanza aye kutengeneza hukumu ya milele. Pale unataka kufanya Mungu awe wa makali. Mungu ni mwema. Noa alipoonywa na Mungu, akaonyeshwa hukumu inayokuja. Bwana akamwambia, jenga nini? Jenga safina. Akionywa na Mungu kwa imani akatii maonyo, kwa imani akajenga safina. Lengo ya safina mbili. Tuone lengo mbili za safina. Lengo la kwanza, apate kufanya nini? Kuokoa, apate kuokoa yeye na jamaa yake na nyumba yake na familia yake yeye. C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore et saisi d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. Niliposoma katika Mwanzo sura yake ya 7 na mstari wa kwanza, ikaniambia ya kwamba Noa akaingia, wanaongeza yeye na nyumba yake. Nilifurahia kusema yeye na nyumba yake, kwamba usitafute wokovu wa nyumba yako na wewe haujaokolewa. Usitafute wokovu ya watoto yako wewe mzazi na haujaokoka. Usitafute na wokovu ya majirani wewe na haujaokolewa. Sura ya 7 ya Mwanzo nasema, l'Éternel dit à Noé, entre dans l'arche, toi, toi, toi et toute ta maison, wewe na nyumba yako yote, car je t'ai vu juste devant moi parmi cette génération. Nimekuona mwenye haki katika kizazi hiki. Wakati tunaposema Noa alipata neema machoni mwa Mungu, ni neema inayoleta haki, ni neema inayotofautisha mtu katika kizazi kiharibifu. Mgeneration yako, mukizazi chako, mukizazi changu, Mungu anataka aniokoe na anikute nimepokea neema yake, neema ya kuniponya katika kizazi kinachoharibika. Muharibifu wa dunia yote unaweza kukua l'exception. Mukizazi cha walevi unatoka na hauko mlevi. Mukizazi cha wabaraka mulitoka bafie ya Loti wenye wako vierge. Bwana Yesu asifiwe. Bafie batoto yake na Loti waliishi Sodomo, lakini musodomo na wako vierge. Semeni amen. Swali ni kusema aye tunjo wale bafie waliishi mumondo yenye na wakifikisha na wageni watu wanagonga kumulango. Nasema hapo kumefika wageni tunawatafuta. Baba wanakuya wanasema wale wamama wenye wameingia huko. Na wamama wanakuya sema wababa wameingia huko. Utupatie wale wababa. Kwa sababu ya tamaa. Wako na watafutia baraka, wanawaletea sabuni, wanawaletea chakula wageni. Wanatafutia wageni nini? Si wanawatafutia uovu. Wanasema hii ni arrivage. Tunatafuta wenyewe wameingia humu leo. Inaomba watusikie na sisi tuwasikie. Kwa kweli ngoja niwaambie, ulimwengu yenyewe watu wanatafutiwa bila rendezvous, bila invitation, sababu ya violence. Habari ya violence haianze leo. Ubakaji hauanze leo. Ubakaji ulikuwa zamani. Kuko na watoto moja wali wa Yakobo, wa Yuda walienda kubaka. Mmoja wao Dina. Unajua historia ya Dina? Dina alibakwa. Vengeance ilitoka pale après Dina kubakwa. Walisema walifanya politiki. Walisema tufanye siasa. Tafanya siasa ya kusema tunawapatia ruhusa ya kuoea kwetu. Lakini tuwape condition. Condition ya kuoa Muyahudi ni circoncision. Kwa sababu Wayahudi hawaolewake na wa incirconcis. D'accord? Muna signé? Sasa tulisha pima fie yenu, tunafanya nini? Tunasinye. Baba yote wakakubali nini? Wakakubali circoncision. Pale muko message yenye Paulo alizungumza juu ya circoncision. Akasema tohara yetu na ya kweli ni tohara ya moyo, kwa sababu wazazi wetu walitahiriwa ya nini? Ya mwili, kwa kuondoa uchafu wa mwili pasipo kuondoa uchafu wa wapi? Wa roho. Bale ba politicien, Bayahudi ba politicien, wakati waliona bababa wamekuwa circoncis, ile wakati vidonda vimeanza kuluma, hawezi hata kutembea, njo bakaanza vita nao, bakabavamia na kufanya massacre ya ovyo kwa kulipiza kisasi nani? Kwa kulipiza kisasi fie wao ngapi? Mmoja aliyebakwa, jina lake Dina. Nataka kuambia, mtu asipookoka Mungu atalipiza kisasi, kwa sababu kisasi ni cha nani? Kisasi ni cha Bwana. Kwa nini Mungu atalipiza kisasi? Atahesabu neema yake, kwa sababu neema yake ilipokuja kwako ukasema saa watu ya uhene, ukasema nini? Ukasema nini? Ukasema sawa wao, kisha ile neema ikapita na damu ikamwangika tena, ukasema sawa wale tena, na damu ikapita, akatoa na neno, Hakukufa tu, alikufa na amesema neno, akasema imekwisha, na wewe tena ukasema haiyakwisha. Yenye italeta Mungu kulipiza kisasi, kama vile wakati wa nani? Wa Noa, Mungu alilipiza kisasi. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo, nyimbo ya wokovu naifurahia sana. Nafasi ingaliko harusini, njoo mbio, nafasi ingaliko, njoo mbio, nafasi ingaliko. Sasa tunaimbaka hiyo wimbo ya no stop. No stop, unaimba njoo mbio, na mwingine anasema njoo mbio, njoo mbio nafasi, njoo mbio nafasi, mpaka mnaendelesha no stop kuonyesha kwamba nafasi iko, kisha unaenda moto na place yako na iko. Msafina mulikuwa muko maplace. Kisha en fin de compte wanasema tufunge safina malgré place zingali, lakini tufanye nini? Tufunge safina. Sasa safina inafungwa, ce n'est pas parce que place zinaisha, lakini inafungwa sababu ya kiburi ya mwanadamu, sababu ya ubishi ya mwanadamu, sababu ya kutokuamini ya mwanadamu, kwa sababu ya kufanya bure neema ya Bwana. Wokovu wa Bwana anaufanya bure usio na faida kwake. Neno la Bwana katika Waebrania sura 4 verse ya 2 nasema, neno walilohubiriwa na sisi tumelihubiriwa vile vile, halikuwaletea faida. Lile neno la Injili halikuwaletea faida kwa sababu halikuchangamana. Tusome andiko ile Waebrania. Car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux. Mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien. La parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez ceux qui l'entendirent. Tusome kwa tafsiri ya Kiswahili.
Maana ni kweli sisi vile vile tumehubiriwa habari njema kama wale, lakini neno lile walilosikia halikuwapa faida, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mara tunaposema habari za Noa, habari za Loti, huko wengine wanacheka sana. Mimi nilikuwa hiyo wakati mimi singekatalaka kuingia msafina tena, na inaweza kuwa kazi ya nguvu. Kutoka Sodoma na Gomora. Hapana, mimi ningelikuwa wakati ya Loti na ningelitoka Sodoma. Ningelikuwa wakati ule wa Musa, singelikuwa kama grupu ya Wakora na Mabiramu. Hapana, hapana. Lakini tusikilize vizuri. Nasema neno ambalo ni habari njema, cette bonne nouvelle. Hii habari njema ya kuokoka, hii habari njema ya kukubaliwa na Mungu, habari njema ya kuhesabiwa haki, habari njema ya uzima wa milele, habari njema ya kutoka mikono ya shetani na unafika mikono ya Mungu. Sema ile habari njema ambayo tunaihubiri, wengine wenzenu waliisikia jinsi na nyinyi mnaisikia leo, lakini haikuwaletea faida. Pourquoi? Pourquoi habari njema hailetee watu faida? Yenye nafanya watu wanatoka mkutano na hawaokoke ni nini? Na walishahubiriwa. Yenye nafanya watu wanabakia wenye dhambi na msamaha wa dhambi na umehubiriwa.
Wengine wako na response ya kwanza, wanasemaka Mungu hakuwaandikiaka kuokoka, bali ni watu walishakaandikiwa ziwa la moto mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu hakuwapangia, Dieu n'a pas planifié leur salut. Bali wako wenyewe wako mu predestination. Teolojia ya predestination au message ya predestination inasema Mungu wakati aliumba mtu mara moya akapanga wenyewe watendaka mumoto, akapanga na wenyewe watenda wapi? Mbinguni. Sasa hata kama ulikuwa na roho ya mzuri ya kuokoka, kama Mungu alishaka kukuandikia kwenda mumoto, unashikasaka kuokoka, unashindwa, unashikasia vya Mungu unashindwa, unashikasia leo Maria na mimi naokoka wapi? Sababu na hakukuandikiaka kuokoka. Kama Mungu alishaka kuandikia mbinguni, unakatalaka maneno ya Mungu maisha yako yote, unaitika ku dernière minute. Bali siku tu unataka kufa, unanyangula kidole, unasikia Yesu, unaokoka na unakufa. Sababu walikuwa wameshaka kuandikia kwenda mbinguni. Sijui nani katikati hizo alishapata ma explication za hivi. Mu evangelisation tunazipataka mu individuel. Leo la Bwana nasema anataka katika Timotheo ya kwanza sura 2 mstari wa 3 na wa 4, anayetaka watu wote wafanye nini? Waokolewe na wafikie kujua iliyo kweli. Volonte ya Mungu ni wokovu wako. Volonte ya Mungu ni wokovu ya watu wote. Lakini neno ambalo walilisikia wakati walisema safina inafunguliwa, ilikuwa wokovu umepangwa watu waingie. Sasa msikie vizuri, wanyama wakaingia wawili wawili, ndege wakaingia wawili wawili, nyoka zikaingia mbili mbili. Sina nyoka ziliingia, aenjo nyoka inaingia, mwanadamu haingii. Ni kwamba mwanadamu aliharibika kushinda nyoka, unaharibika kushinda nyama, kwa sababu nyama anapata nafasi ya kupanga ndani ya safina, mwanadamu anakosa plus. Anasema mimi plus yangu haiko mule. Mbona Mungu aliitikia nyoka ingie, akaitikia simba aingie, akaitikia na vyura viingie? Sasa kwa nini wewe haukuingia? Usiseme Mungu alikukatalia kuingia, wewe ndio ulifanya roho yako ngumu. Usiseme asiye mwanamke kuokoka yetu iko compliqué. Usiye wa commerçant basi kuokoka ya commerçant iko ngumu. Unaokoka hauna makuta. Wewe pata makuta tuone kama utaokoka. Unajituma ya kuokoka si sababu hauna, ni sababu ja wewe angalia waselibateri. Maneno gani wanasema? Wanasema si hatuwezi okoka sababu hatia olewa. Bwana wazazi na wanasema watoto wanatusumbaka kuokoka iko nguvu. Na wakomersa wanasema makuta kwenye kuko makuta iko difficile kuokoka sababu franga kuzigérer kukuwa nazo ni problème na kuzikosa ni problème. Lakini ngoja niwaambie, neno la Bwana nasema haiko kukosa franga au kukuwa na franga juu ilikuwa problème. Neno walilolisikia halikuchangamana na nini? Na imani. Makofi kwa Bwana. Amini na mke wake akaamini na vijana wake watatu wakafanya nini? Semu, Hamu na Yafeti walifanya nini? Wakaamini na wake zao wakaamini, wakatotalize watu 8. 8 personnes. 8 personnes. Semeni amen. Tungelikuwa huko na watu 8, watu 8, watu walikuwa wanapita pale kwa barabara wanasema hii kanisa njoo ya bongo kabisa. Watu munane tu ndio wako naimba, watu munane ndio wanasifu, watu munane ndio wako na adore, kusema Mungu iko hapa. Watu 8. Hii kanisa ya watu munane hii.
Haiongezeke tena. Mimi napita pale tena, nilipita pale na jana watu witi. Nilipita tena pale wangali witi. Semeni napita wangali combien? Wangali witi. Hii ni dini ya bongo ilishalaaniwa kabisa. Hii dini ilishalaaniwa. Watasema dini ilishalaaniwa, lakini mbele za Mungu ni watakatifu. Mungu atasema wale wenye haki munane, wale wenye haki munane wanafanya furaha yao. Mungu anafurahia kwamba watu munane ni mtu mmoja ambaye ana imani kwa kuokoa nafsi yake. Kwa imani Noa akionywa na Mungu kwa uoga wa Bwana akajenga safina. Kwa imani akaingia apate kuokoka, na akawaalika jamaa yake kuingia wapate kuokoka. Sasa nilihesabu waliokoka kutoka nini? Waliokoka mara mbili. Ya kwanza waliokoka kutoka dhambi. Mnifuate vizuri. Kitu ya pili, wakaokoka kutoka hasira ya Mungu. Kasirani ya Mungu ya gharika ya maji kuangamiza watu, nayo wakaipona. Yaani walipona toka dhambi, tena wakapona toka hukumu ya dhambi. Nasema tunaokoka kwa vitu ngapi? Viwili. Toka dhambi tunaokolewa, na toka hukumu ya dhambi tunafanya nini? Tunaokolewa. Na wimbo wenyewe walikuwa naimba wakisema nimeokoka na furaha. Sasa watu wako na zama nje, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Kuimba hivyo inahitaji ujue umeokoka toka nini, umeokoka toka wapi, uko msécurité spirituelle gani? Sécurité spirituelle ni kwamba umepona na hauna uoga ya kuanguka na ya kurudi nyuma. Hakuna kutetemeka kusema si unaweza ona hii mai yenye iko na hii mvula yote iko nje inaweza ingia humu. Hapana, hawako muwasiwasi. Kuko sécurité ambayo Yesu alizungumzia katika Yohana 10:28 ya kwamba nami ninawapa uzima wa milele nao hawatapotea hata milele. Ninawapa uzima wa milele nao hawatapotea hata milele. Kwa kitu kingine nikienda kumaliza, wokovu ni kupata kitu ambayo haitapotea na haitaponyoka. Ni uzima wa milele usioweza kuondoshwa, kunyang'anywa. Hauishi muoga ya kupoteza wokovu wako. Uko mhakika unaokolewa na unapata hakika ya wokovu ya kwamba ni wokovu wa milele, hautaharibika. Kuko vitu mingi vinaharibika hapa kwa dunia, na nyumba zinaharibika, mimea zinaharibika, na ufalme unaharibika, na utukufu wote wa mwanadamu ni utukufu unafanya nini? Unaharibika. Lakini kuokolewa, tunazaliwa kwa mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Tunapata uzima usioharibika. Unaweza kupata kuokoka isiyoharibika. Hata kama vitu vyote vinaharibika, kuna kitu kisichoharibika, ni wokovu wako, ni uzima wa milele ambao Mungu anatupatia, ni uzima usioharibika. Mambo haya matatu yashike vizuri. Kama ilivyokuwa wakati wa Noa, ilikuwa pia kama vile wakati wa Loti. Wakati wa Loti, Mungu alipoalika Loti kutoka huko Sodoma na Gomora, Genèse 19 verset 17, alimwambia mambo mane ninayasouligner mu Genèse 19 17. Ya kwanza alimwambia sors, alisema toka.
Sodoma. Ya pili akamwambia usisimame, ne t'arrête pas, usisimame njiani. Ya tatu, usigeuke na kutazama nyuma. Ya mwisho alisema kimbia kwa kuponya uzima wako. Nasema ya kwanza, tu sors de Sodome, tu ne t'arrêtes pas, tu ne regardes pas en arrière et tu cours vers le but. Makofi kwa Bwana. Kutoka Sodoma haikukuwa mwisho. Ya pili, unapotoka usisimame, usiende simama hivi barabarani. Yaani ni marche, ni marche, ni kuendelea, hapana kusimama. Ya tatu, usigeuke nyuma. Unapotoka Sodoma, akili yako na moyo wako usifungane na mambo uliyoyaacha. Yaani unatoka pasipo kuhesabu faida zote za Sodoma. Ne regarde pas en arrière. Na ya tatu, unatazama mbele, unatazama lengo, unatazama mwisho wa safari, unatazama wapi unaenda. Wokovu usipouelewa kwa hizi hatua ya kutoka, ya kutokusimama, ya kutokugeuka nyuma na kutazama mbele, utakuwa na wokovu entre guillemets, wengine wanaitaka kipande ya uzima. Anasema Bwana, ninakuomba hii maneno yetu tunasikia ikuwe kipande ya uzima. Hapana, haitakuwa kipande. Hakuna kipande ya wokovu, hakuna kipande ya uzima. Kuna uzima tele, kuna wokovu mkamilifu.
Amen, amen, amen.
Ni kutoka roho yako na mwili wako, utu wako wote unatoka Sodoma. Hautoki Sodoma. Mwenye alitoka nusu, mwenye alitoka nusu, wakati alipita njia akafika njiani, neno la Bwana likasema akageuka nyuma. Na katika sura hii ya 17 ya Luka kuna andiko fupi fupi kabisa inasema, kumbukeni mke wa nani? Tumkumbukie aje? Hapana, hawakuta yake mzuri kusema tumkumbuke, haiko wa kuiga, ni alama tu ya kusema attention na watu wanaorudi nyuma, na nyuma hawafikaki hapo. Na nyuma kwenye nawaza tarudia hafikaki, na wenyewe waliwaza juu ya kurudi Misri, hawakufikaka hata Misri, haende Kanana na hafike Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usirudie nyuma, na nyuma na mbele hautafika fasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasonga mbele tukitazama Kristo mwenye kuanzisha imani na atakayetimiza hadi mwisho, na kuhakikishia ya kwamba unaweza kuokolewa wewe na nyumba yako. Ya pili, unaweza kupona na kuponyesha wengine kutoka uharibifu wa kizazi hiki cha sasa. Ya tatu, Yesu ni zaidi kuliko safina. Kama watu waliingia ndani ya safina, habari ni kwamba tena walitoka ndani. Ile ni alama inayosema Yesu ni mkubwa kuliko safina, sababu watu waliingia msafina tena wakasema mtoke tena mtoke, wakatoka na wakaenda kuishi maisha gani tena, wakazidi na kuongezeka, sivyo? Na waovu wakaongezeka, kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Yesu ni mkubwa kuliko safina. Ukiingia ndani yake hakuna habari ya kutoka, Tunaingia ndani yake kwa maisha yetu yote. Anatulinda kwa maisha yetu yote. Tutaomba Mungu. Pahali ulipo unaweza kusema Yesu, na kusikia leo ya kwamba uko zaidi ya safina. Ninaweza kupona na kuponya familia yangu. Pahali ulipo, endelea kuomba Mungu pahali ulipo. Nimesikia kama ilivyokuwa wakati wa Noa, ni ndivyo ilivyo hata wakati huu wa sasa. Uovu ulizidi na upendo ya watu wengine ulipoa, na watu wakadharau kuingia ndani ya safina, wakajenga, wakaoa, wakaolewa, wakasahau jambo la maana sana. Na usisahau jambo la maana kuliko vyote. Wokovu wangu ni wa thamani kuliko vyote. Sitasahau, sitadharau, nitamfanya thamani. Wokovu wangu ni wa thamani, uko na valeur kuliko vitu vyote. Anza kuendelea kushukuru kwamba wokovu wako ni wa thamani kuliko vyote. Elimu, wokovu wako ni wa thamani kuliko vyote. Usichelewe, usichelewe kuokoka. Wengine walipokuja walikuja wamechelewa na mlango umefungwa, walitamani kuokoka na imekuwa trop tard. Walichelewa kuokoka. Unaweza chelewa kwenda kwa masomo, unaweza chelewa kuoa au kuolewa. Asante Mungu Baba yetu, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, mkubwa kuliko Noa na wokovu mkubwa kuliko hai. Mchana wa leo umesema na mioyo ya vijana wasichana, wana maambition, wana malengo, wana maproje mingi, lakini unawaalika wasisahau jambo la maana kuliko vyote, kupata wokovu, kupona kizazi hiki kichafu ni kuingia ndani yako Yesu, ni kukubali, ni kuamua na kukufanya Yesu kuwa wa maana kuliko vyote, na wokovu wako kuwa wa maana, kwa sababu ni kupewa uzima wa milele, kupewa uzima tele.